Musa Mtewele, wekundu wa Msimbazi wako Rwanda, ni nchini Angola kwa ajili ya kuwakabili Bravo do Maquis. Kwanza ni mchezo ambao kwako, kwa namna ambavyo umeona Simba ikiwa imecheza kwenye raundi jumla ya raundi nne, unadhani kipi ambacho kinaenda kutokea kwenye mchezo huo?
Ya, Simba anaenda kushinda. Anaenda kushinda kwa maana anaenda kuondoka na alama tatu kwenye ardhi ya ugenini nchini Angola dhidi ya Bravo de Maquis, mji mkuu wa Angola ambao unaitwa Luanda. Kwa hiyo naiona nafasi ya Simba Sports Club kuondoka na ushindi wa kuanzia magoli 2 na kwenda mbele kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Bravo de Maquis.
Kwa nini Musa unasema hivyo? Kumbuka timu mbili zimeenda pale Sfaxien, lakini ameenda Constantine, wote wamepotea, japo walikuwa wanashinda kwa ushindi ambao wanaweza kusema mwembamba, kwa sababu walikuwa wanaruhusu magoli mawili, wao wanashinda matatu. Huoni kama Simba naye ni miongoni mwa timu ambazo hazionyeshi ubora mkubwa sana kulingana na hawa ambao wamechapika pale?
Mmoja kati ya timu ambazo zimekuwa na safu bora ya ulinzi kwenye kundi A kwenye CAF Confederation Cup msimu huu ni Simba Sports Club. Wao wameruhusu magoli machache sana ukija kuangalia. Kwa hiyo hiyo inaendelea kukupa imani kwamba wana asilimia kubwa ya kwenda kuondoka na kama wataruhusu magoli mengi itakuwa ni goli moja. Kama wataruhusu magoli mengi basi itakuwa ni goli moja dhidi ya Bravo de Maquis ambao ni timu ambayo inaonekana kuwa na safu mbovu ama butu ya uzuiaji ambao mpaka sasa imeconcede almost magoli 9, sio? Ni idadi kubwa sana ya magoli katika michezo minne. Manake defensive wise hauna nidhamu, na once unakosa nidhamu kwenye defensive wise utakuwa unacheza kwa hofu, manake unataka wachezaji wako pia wacheze kwa tahadhari kuna mchezo dhidi ya Simba Sports Club, kwa sababu utakuwa ni mchezo ambao unawahitaji Bravo de Maquis kutoa maamuzi sahihi, kwa maana kupata matokeo chanya ili waweze kujiweka katika mazingira mazuri ya kujiweka katika nafasi ya kwenda kwenye hatua ya robo finali. Sasa hiyo hali ambayo watakuwa wanajaribu kuilazimisha katika ardhi ya nyumbani itawapa wao pressure ya asilimia kubwa, of which Simba Sports Club wao tayari wamesha kuwa katika hiyo peak, kwa maana waishapita hayo mazingira ya hizo pressure na wako na ukomavu. Ukiangalia namna ambavyo Simba wanacheza michuano ya kimataifa, unaiona namna ambavyo Simba inacheza kimahesabu sana. Nadhani moja kati ya silaha kubwa sana ambayo Simba wako nayo ni uwepo wa Fadlu Davids kwenye benchi lao la ufundi. Maanake amekuwa ni moja kati ya walimu ambao wamekuwa wakijua namna ya kuzicheza game, kwa maana kujua aende na wachezaji gani ambao watampa matokeo chanya kwenye mchezo ambao anaenda ku approach.
Tumpe Fadlu Davids huu mchezo tena au tutegemee maturity ya wachezaji kiwanjani?
Vyote vinategemeana. Fadlu Davids atakuwa nyota wa mchezo kwa maana kujua ni aina gani ya wachezaji ambao watakuwa suitable kwa ajili ya kwenda kum outshine Bravo de Maquis, lakini pia wachezaji wao kufyonza ama kutekeleza kile ambacho Fadlu Davids na benchi lake watakuwa wamekiinject kwa wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia kulifect ama kulifaa kwenye kile ambacho walikuwa wanakizalisha kwenye michezo ya ugenini dhidi ya Sfaxien kwenye mchezo uliopita, dhidi ya Constantine mchezo ambao pia Simba walipoteza. Kwa hiyo nadhani watakuwa wanaangalia walipoteza kwenye mchezo walicheza vipi, na mchezo walioshinda walishinda vipi, na mchezo wa nyumbani ambao walishinda walishinda vipi, then hiyo itawapa tija ya wao kuangalia namna ambavyo wanaweza wakaenda kucheza vizuri dhidi ya Bravo de Maquis. Tukumbuke mchezo wa kwanza Simba aliibuka na ushindi wa goli 1-0. Yes. Maana yake ni kwamba tayari Simba yuko na plani nzuri ama yuko na uwezo wa kujua nini ambacho anatakiwa aende akizalishe dhidi ya AFC Bravo de Maquis kutoka Angola.
Kwenye mchezo wa kwanza ambao huo huo Simba alishinda goli moja, Simba alionekana kushambuliwa sana hususan kipindi cha mwisho. Bravo do Maquis walionekana wana uwezo mkubwa sana wa kuliataki goli. Almost Simba alitamani mechi iishe. Simba ameruhusu mara kadhaa kushambuliwa kwa counter attack. Huoni kama kwenye mchezo huo pia inaweza ikawa ni hatari kwake?
Ndio maana nikasema wako na silaha kubwa sana ya mtu kama Fadlu Davids kutokana na ubora wa yeye kujua mpango gani ambao unaweza kuwa mzuri kuendana na nature ya mpinzani. Tayari kashapata nafasi ya kucheza na Bravo, kashajua ubora na udhaifu wa Bravo, na ukiangalia Bravo uhatari wao mara nyingi unaonekana pale ambapo Francis ambaye ni moja kati ya viungo ambao anapatikana kwenye kikosi cha Bravo akivalia jezi nambari 10 pale akiwa na mpira, then hapo ndipo anapoanza kuiona hatari ya Bravo. Then kwenye hilo eneo tunatazamia kumuona Yusuf Kagoma siku ya kesho, manake itakuwa ni rahisi sana yeye kuenda kumwoshine Francis kwenye eneo hilo la midfield, lakini pia uwepo wa mtu kama Joe Paciência kwenye eneo la ushambuliaji la Bravo de Maquis Umeweza kuwapa imani ama kuwarejeshea imani Bravo de Maquis, namna ambavyo wanaweza kutumia mipira mirefu kwa mtu kama Joe Paciência. Kwa katika hayo mazingira unaendelea kuiona mechi kuwa ngumu kwa upande wa Simba, lakini asilimia kubwa Simba anakuwa na nafasi kubwa ya kupata matokeo kama atakuwa na nidhamu nzuri ya kiuchezaji once hana mpira. Na hapa ndipo ambapo watu huwa wanaadhibiwa, matimu inapata matokeo. Timu ikiwa haina mpira, hapa ndipo ambapo unaangalia ubora wa mwalimu, ubora wa wachezaji na tunasema concentration, kwa maana umakini ama utimamu wa kiakili kwa wachezaji. Kwa hiyo Joe Paciência, Francis pamoja na Abednego ambaye anavalia jezi namba 23. Hawa ndio watu ambao kwa asilimia kubwa inabidi watazamwe kutoka kwenye kikosi cha Bravo de Maquis. Kwa hiyo naiona Simba wakiibuka na matokeo mazuri kwa sababu wana mtu hatari sana kama Jean Charles Ahoua kwenye eneo la midfield, wana mtu kama Kibu Dennis kwenye eneo la mapana ya uwanja kuwafanya wachezaji ama walinzi wa timu pinzani wawe busy muda wote. Wana faida ya mtu kama Yusuf Kagoma kwenye eneo la midfield, wana faida ya mtu kama Fabrice Luamba Ngoma ambao huyu anaweza kaa katika eneo la chini lakini akaifanya timu icheze comfortably kwenye majukumu ya kiushambuliaji. Tunaweza tukamtem kama deep lying playmaker, kwa maana yake anachezesha timu kuanzia chini. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, Yusuf Kagoma kwenye kuhakikisha kwamba timu inakuwa imara kwenye kiuzuiaji kwa maana ya Abraza Kamza, Che Fondoh Malone pamoja na mtu kama yule center back yule Chamou Karaboue. Kwa hiyo hao wote hawa kama mwalimu atahitaji kuwatumia, then uwepo wa mtu kama Yusuf Kagoma utawafanya wawe comfortable kwa sababu wanajua kuna ngao iko juu yao. Kwa hiyo watafanya mambo kiuhakia kwa asilimia kubwa.
Uwepo wa Debora Fernandes Mavambo inaonekana anacheza kwenye ardhi ya nyumbani, kunaweza kukawa kuna faida kiasi gani kwa Simba kuelekea mchezo huo?
Debora Fernandes Mavambo ni moja kati ya wachezaji ambao pasi na shaka wamekuwa na ubora mkubwa sana, licha ya kwamba michezo hivi karibuni hajapata muda mwingi wa kucheza. Yawezekana kutokana na wale ambao wanashare nao positions wameweza kuamka na kuonyesha kitu cha tofauti ama cha ziada. Sasa itategemea na mwalimu kama ata opt kumtumia Debora Fernandes Mavambo, then kuna faida ambayo anaweza kaipata, lakini kama ata opt kumtumia huenda ikawa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo binafsi nadhani Debora Fernandes Mavambo uwepo wake uweza kuwa na faida, lakini ni pale ambapo mwalimu ata opt kama anahitaji kumtumia ama hahitaji. Kama haja suitable kwenye plani ya mwalimu kwenye mchezo wa kesho, basi huenda asipate pia nafasi hiyo ya kucheza na kusiwe na faida yoyote ama hasara yoyote.
Umesema Simba anaweza kushinda kwa magoli mawili na zaidi?
Yeah, of course. Ana uwezo wa kushinda magoli mawili. Yaani kwa idadi ndogo ya magoli ambayo Simba atafunga siku ya kesho itakuwa ni mawili.
Okay. Sasa nakupa upweza. Nani unamuona kambani?
Hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa sababu mwalimu anakuwa na plani yake, lakini pia asilimia kubwa ya magoli ambayo Simba imefunga kwenye michuano hii ni magoli ambayo yametokana na uwezo binafsi wa wachezaji. Kwa hiyo kusema kwamba nani atafunga nani hatofunga, lakini Jean Charles Ahoua nadhani atahusika kwenye moja kati ya magoli ambayo atapatikana siku ya kesho, aidha kwa kutoa assist au kufunga.